Viwanjani utatuia radhi kidogo, palikuwepo na itilafu ya mitambo. Na Ahmed, ulikuwa unazungumza kuhusiana na Ole Gunnar Solskjaer. Unajua tena ugeni si kitu chema.
Ni kweli.
Tukizungumzia mataji yake, Steve alikuwa amezungumzia kwamba kwa Ole Gunnar hapa bado kiwango cha timu ya Man United na Ole Gunnar wamechemsha, lakini bado
Hataweza. Maneno yangu nitarudia ni yale yale, kwa sababu nimesema hapo awali ya kwamba siwezi kuthubutu kusema kwamba maradhi ya Manchester United yamepata muuguzi kuja kwake Ole Gunnar, kwa sababu tukimwangalia hana tajriba na labda kama kina Zidane na Pochettino unasema kwamba walipewa, kama Zidane alipewa mizigo na Solari, lakini wale walikuwa wanatoka katika zile timu zile zile za Real, lakini timu ndogo.
Solari pale Real Madrid.
Shanifahamu?
Ingawa huyu pia kaifunza ile reserve team ya Man United kabla hajaondoka kwa muda mfupi tu.
Ndio, kwa muda mfupi sana. Sasa mimi naona itamlemea huyu bwana, kwa sababu hata wataalamu wa soka, wajuzi wa soka pamoja na wale wachezaji nguli hawakupendekeza jina lake. Kila mmoja alikuwa na mawazo tofauti, lakini ghafla bin vu, kama nilivyokuwa nakwambia, bwenyenye wa Manchester United Ed Woodward ameamua kuchukua maamuzi haya, lakini unasema ni kaimu caretaker. Lakini ligi unajua iko katikati hivi sasa, na unajua, Manchester hawako mbali sana, namba 6, ijapokuwa alama ni nyingi 19.
Dhidi ya Liverpool ambao wanaongoza.
Hata wako mbali.
In fact, wajua Man United
Wako mbali.
Top 4, manake
naambiwa kwamba
Hapana.
Mourinho alikuwa analenga top 4.
wasikia Ahmed na Steve, Man United iko karibu sana mkiani kuliko kuwa karibu na anayeongoza.
Uongozini. Naam.
Ukiangalia lile pengo na angalia mechi zake zijazo, Jumamosi ugenini dhidi ya Cardiff, kisha Jumatano. Hizi ni mechi ambazo United inaweza ikashinda na wakapata angalau nguvu na mtiririko kabla labda mechi kubwa unaweza ukasema tarehe 13 dhidi ya Spurs. Lakini Man United ya sasa, Steve, ni timu ambayo inaweza ikapigwa hata na Newcastle ugenini, ikaenda sare nyumbani na Bournemouth, maana ile fear factor haipo tena Old Trafford.
Na hata amezungumza mmiliki wa timu ya Cardiff, anaambia kwamba kama kuna mechi rahisi ni hii weekend hii. Kama kuna zawadi ya Krismasi ni mechi ya United.
Na wanakwenda Wales.
Wanda Wales wanavuka. Na Ali ulivyosema kwamba amesema ndugu yangu hapa ni kama the Red Devils wametibu dalili si maradhi. Ni dalili wanazotibu za United, lakini ulivyosema angalia kwa mfano Arsenal, hizi timu ndogo ndogo kotokota timu kubwa pawe na balaa. Lakini labda mechi rahisi itakuwa ni Huddersfield, ya Bournemouth haitakuwa rahisi, ya Newcastle itakuwa ngumu, Reading labda, lakini popote vile najua kwamba kila atahitaji kufanya ni kubadilisha mtazamo wa wachezaji.
Hasa wachezaji.
Ahmed, unaizungumzia Man United, timu tajiri, brand, jina kubwa.
Naam. Ndio.
Yule Glazer, yule Mwamerika, naambiwa kuna soko la hisa, mambo yamebadilika sana tangu Mourinho kupigwa kalamu.
Ndio.
Haoni Monaco wanavyojaribisha na Henry wakipata tabu, hawaoni Valencia ilijaribu na Gary Neville ikashindikana.
Sana tena. Mambo yakashindikana. Lakini kitu kinachotia moyo labda ni kwamba atafanya kazi na Mike Phelan. Mike Phelan ni mmoja wale waliofanya kazi na Alex Ferguson na kupata mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka ya nyuma. Labda itakuwa amechukua baadhi ya ujuzi ama amejaribu kujifunza kutoka kwa Ferguson, na pia watashirikiana na Michael Carrick pamoja na ile kamati ambayo itakuwa imeachwa pale. Sasa labda hilo litakuwa linampatia matumaini.
Kama alivyofanya Giggs, unakumbuka akipewa ukaimu aliwaleta kina Scholes, wakashirikiana.
Naam, karibu na wakajaribu kusaidiana kimawazo, kwa sababu huyu ni mmoja wa kile kizazi kilichoitwa 1992, ile golden generation ile wakati ule vijana ambao walitamba kweli kweli, walitolewa wakiwa wadogo,
Naam. Na walikuwa wamedunishwa kwamba wangefanya lolote.
Angefanya kitu.
hawawezi, lakini maamuzi ya Ferguson kwa pamoja hawa wakawaingiza pale ndani na wakafanya vizuri, wakashinda. Huyu bwana hata kama hatafanikiwa hapa, unajua mimi sitaki aharibu zile kumbukumbu za ile finali ya Champions League alipo, na huyu alikuwa anaitwa Super Sub.
Naam.
Alikuwa na mabao 126 katika mechi 366, lakini ukumbuke alikuwa akiingia dakika 15 za mwisho.
Za mwisho.
Sasa sijui kama ataweza kuweka ile mentality ama ile fikra kwa wale wachezaji kwamba tunaweza, kina Rashford, kina Lingard, Luka.